Mtazamaji, asubuhi ya leo chama cha Orange Democratic Movement kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kilicho chini ya muungano wa Azimio la Umoja kimeweza kutumia ukurasa wa rasmi wa Twitter kwa kuchapisha ujumbe kuhusu kifo cha kiongozi huyu mkuu aliyeweza kuhudumu katika chama hicho cha Orange Democratic Movement, huku akiwa mkaribu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Habari hizo zikiwa ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kama ilivyoweza kuchapishwa kwa ukurasa wa rasmi wa Twitter, waliweza kueleza haya baada ya kumpoteza kiongozi huyo mkuu aliyeweza kuwa baadhi ya viongozi wakuu walioweza kuanzisha chama hicho cha Orange Democratic Movement, huku bodi nzima ya Azimio la Umoja ikitoa taarifa hii baada ya kumpoteza kiongozi aliyekuwa na wadhifa muhimu katika chama hicho cha Orange Democratic Movement. Mtazamaji, kama unavyoona katika screen yako, ujumbe huo ndio ujumbe ambao uliweza kusambazwa na chama cha Orange Democratic Movement kwa kutumia ukurasa zao rasmi za mitandao ya kijamii. Na mtazamaji, pia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kiongozi mkuu wa chama hicho cha Orange Democratic Movement ameweza kueleza jinsi ambavyo Mheshimiwa ama Daktari Joseph Misoi aliweza kuwa na mchango mkubwa katika chama hicho cha Orange Democratic Movement, akiwa ndiye baadhi ya viongozi wakuu waliweza kuanzisha chama hichi cha ODM. Je, mtazamaji, kauli yako ni ipi kuhusiana na hotuba yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kiongozi huyu wameweza kumpoteza siku ya leo?